Mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, nisamehe, nisamehe.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu. Hii ndoto itakuwa ina maana gani?
Ina maana gani?
Au mume wangu atakuwa amepatwa na tatizo gani?
Au mume wangu atakuwa gani?
Mbona sielewi hii ndoto?
Mbona sielewi?
Nilimchoma kisu kwa mkono.
Nilimchoma kisu kwa mkono.
Mganga, nimekuja kutoa shukrani zangu.
Sema kijana.
Nashukuru sana, umenisaidia, mambo yangu yanaenda vizuri kabisa.
Nilijua mganga Makanyaga hajawahi kufeli.
Ah, makweli nimeamini wewe Makanyaga.
Lakini sikia kijana, kuna vitu viwili itabidi uvilete hapa.
Ndio. Sawa sawa.
Kitu cha kwanza, inabidi ulete udongo ambao umezunguka banda lako la biashara.
Ndio. Sawa sawa. Hilo halina shida.
Ila kitu cha pili, inabidi ulete maji.
Ndio. Maji haya ya kawaida.
Maji ambayo unatumia kudeki.
Ah, yale nitakayodekia pale ofisini.
Ndio.
Sawa sawa, ya, hilo halina shida. Hilo halina shida. Hiyo ni lini?
Inabidi ulete kesho.
Kesho. Sawa sawa, nitafanya hivyo. Nitafanya hivyo mganga wangu. Nakukubali sana.
Kwa mganga Makanyaga.
Ah!
Unavyoona watu wote ambao wanamiliki hela ni kazi ya mganga Makanyaga.
La, kweli mimi nimeamini. Saizi moyo wangu una furaha. Yaani nina furaha. Unajua hadi wanawake walioniacha saizi wananipenda.
Kiufupi, sio wao tu, na kuna wanawake ambao watakuja kukutongoza leo jioni saa 11.
Ndio ndio. Eh. Sawa sawa. Alafu mganga, unajua mimi kuna baadhi ya ndugu zangu nilikuwa sielewani nao kabisa. Walikuwa hata nikiwapigia simu hawapokei. Unaona? Hata kunitafuta hata salamu tu. Yaani muda mwingine nawapigia simu yani salamu tu, lakini dai ilikuwa shida sana. Lakini sasa wananitafuta. Hadi ndugu wengine ambao nilikuwa hata siwajui kama wananitafuta saa hizi.
Kwenye masuala ya pesa hakuna kitu ambacho kinashindikana.
Ndio. Sawa sawa. Kweli nimeona. Muda mfupi tu nimeona.
Utaona mengi sana kijana wangu.
Sidhani baada ya miaka miwili nitakuwaje.
Sio miaka miwili, zungumzie miezi miwili ijayo.
Unaniambia kweli?
Utakuwa ni tajiri mkubwa sana ambaye utashangaza kijiji chote.
Safi sana. Safi sana.
Lakini kijana, sikia, hauruhusiwi kuoa wala kuvaa nguo nzuri.
Ndio. Sasa nitaishije bila mke mganga?
Kwenye pesa hakuna kinachoshindikana, au wanawake pita nao tu. Na ukioa mali zako zote zitayeyuka. Na kingine, unayepaswa kumsaidia haitakiwi zidi 10,000. Unanielewa?
Mfano na mimi na wadogo zangu wanasoma na wananitegemea, sasa itakuwaje?
Nimeshakwambia pesa ina masharti yake. Ukimsaidia mtu isizidi shilingi 10,000. Ukizidisha hapo utakuwa umevunja masharti.
Kwa nilivyoteseka na shida niliyoipata, mimi nakubaliana na masharti.
Jitahidi kijana wangu, usije ukavunja masharti.
Na mimi nakuahidi, sitaki nivunje masharti. Nataka pesa iongezeke, niwe mtu mzito.
Sio uwe mtu mzito, umeshakuwa mtu mzito tayari.
Rafiki yangu, unajua kuna kipindi mtu unaweza ukapitia kwenye vipindi vigumu ambavyo huwezi kujua wapi unakosea.
Shida ni nini rafiki yangu?
Nadhani unajua rafiki yangu, kipindi hiki ambacho mke wangu amepata ajali, kiukweli nilitumia muda mwingi sana kumwangalia mke wangu, hali ambayo ilipelekea siendi kazini. Lakini kilichokuja kutokea rafiki yangu,
Kimetokea nini ndugu yangu?
leo nimeenda kazini, bosi ananiambia sina kazi, na maana nimefukuzwa kazi rafiki yangu.
Ndio maana mimi huwa sipendi kuajiriwa ndugu yangu, sababu najua mabosi wengi huwa hawakuthamini endapo ukiwa na matatizo kama hivyo. Una matatizo hawakuthamini, wanakupenda ukiwa mzima, lakini usikate tamaa.
Lakini kinachonisikitisha rafiki yangu, kipindi mke wangu anapata ajali, taarifa wanayo ofisini.
Narudia tena ndugu yangu, ndio maana unaona mimi sipendi kuajiriwa. Huwa najua matatizo ya mabosi.
Nakupongeza sana rafiki yangu.
Ndugu yangu, usikate tamaa. Wewe ni mtoto wa kiume, endelea kupambana, kila kitu kitakaa sawa. Kazi ziko nyingi, sio kufukuzwa wewe kazi ndio mwisho wa maisha yako. Hapana, wewe ni mwanaume, bado unaendelea kupambana, bado una nguvu.
Ila rafiki yangu, pale mimi niliishi nao kama ndugu. Ina maana ilikuwa shida zangu, shida zao. Walikuwa wanajua nilikuwa naishi kama familia. Wale wameshindwa kunisaidia leo hii nilivyokuwa na matatizo. Wewe unafikiri ni nani atanisaidia mimi rafiki yangu?
Sambogo, kwa nini ujulizi? Kwa nini mimi nimekataa kuajiriwa? Nimeamua kufanya kazi zangu mwenyewe binafsi,
Nakupongeza sana rafiki yangu. Sana. Yaani katika watu ambao waliangalia mbali kwenye maisha yao, pamoja na wewe rafiki yangu, nakupongeza sana.
na mimi naamini hujafeli. Wamekupa nguvu ya kuendelea kupambana.
Sioni matumaini yangu, kwa sababu wale ndo watu ambao mimi niliishi nao, ilikuwa wanajua matatizo yangu yako wapi, shida zangu ziko wapi. Wewe unafikiri ni nani? Kama tu mtu ambaye mimi nilikuwa nasaidiana naye kwa kila kitu ameshindwa kunisaidia leo hii rafiki yangu.
Wewe ni mtoto wa kiume, usikate tamaa, endelea kupambana.
Sawa rafiki yangu.
Sawa.
Mume wangu, usichelewe kurudi. Si unajua tangu jana mchana sijatia kitu chochote tumboni.
Wala usijali mke wangu, narudi muda si mrefu. Pia natambua kwamba una njaa. Wacha niende dukani kwa Bonge nikakope unga nusu tuje kula mke wangu.
Hebu subiri mume wangu. Chunga wasije wakakuiba huko magengeni.
Mke wangu, aniibe nani? Kama ni safari ya train basi wewe ni Kigoma mwisho wa reli. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa basi, ngoja niwahi afu nirudi mapema.